Emma Njoki mwenye umri wa miaka 28 anasalia tu na mavazi haya kama kumbukumbu ya mwanao wa miezi miwili aliyotoweka juma moja lililopita akiwa na babake mzazi. Njoki anaishi katika eneo la Narok anasema kuwa anaishi kwa wasiwasi kwani hajui mahali mwanawe aliko na kuwa tayari ameandikisha taarifa na polisi ambao wanaendelea na uchunguzi. Kwingineko katika kijiji cha Mururi huko Kirinyaga, wenyeji bado wamesalia na hofu baada ya kupata maiti ya jamaa mmoja anayedaiwa kupotea wiki moja iliyopita kando ya mto Nyambini ikiwa na majeraha mabaya. Wenyeji sasa wanataka serikali kuhakikishia usalama wao, wakisema kuwa visa vya watu kuuawa na kutupwa katika mto huo vimekuwa vikiongezeka. Aliyekuwa msajili mkuu wa idara ya mahakama Gladys Shollei sasa amemlaumu jaji mkuu Willy Mutunga kwa kumfuta kazi. Shollei kupitia mawakili wake Donald Kipkorir amesema kuwa Mutunga kama mwenyekiti wa tume ya wafanyikazi wa idara ya mahakama JSC alikosa kufuata sheria katika kumpa nafasi ya kujieleza kutokana na madai yaliyomkabili. Shollei amedai kuwa alikuwa anapaswa kuwajibika tu kwa wabunge na sio kwa tume ya JSC iliyomwachisha kazi. Hata hivyo, mawakili wa JSC Paul Muite na Issa Mansur walieleza mahakama kwamba Shollei alipewa nafasi ya kujitetea, wakisema kuwa uamuzi wa tume hiyo ilifikiwa kwa kuwa kulikuwa na ushahidi wa kutosha. Mahakama itatoa uamuzi kuhusiana na kesi hiyo tarehe 31 mwezi huu. Rais Uhuru Kenyatta amefutilia mbali uteuzi wa Titus Gateri kama mwenyekiti wa benki ya Posta. Wakati huo huo, aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Safaricom Michael Joseph ameteuliwa kuwa chancellor wa chuo kikuu cha Maseno. Waziri wa mawasiliano Fred Matiang'i pia amewateua Profesa Timothy Waema, Esther Kiberi, Bertha Dena, Profesa Elijah Omwenga, David Mugo na Ugas Sheikh Mohamed kuwa wanakamati wa bodi ya mawasiliano na teknolojia. Hatua hii ni sehemu ya mabadiliko yanayoendelea kufanywa katika mashirika ya serikali. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.